Watu wanaoishi na ulemavu wa kutosikia na kuona katika kaunti ya Marsabit wamelalamikia kutengwa wakati wa zoezi la kusajili watu wanaoishi na ulemavu majuma machache yaliyopita. Kwa mujibu wa Asili Sori na ambaye aliongea nasi kwa lugha ya ishara na kutafsiriwa kwa sauti na Bi Arbe, ni kuwa watu wanaoishi na ulemavu wa kutosikia hawakusajiliwa kutokana na kukosekana kwa mashine na ambayo ilikuwa inasaidia kutambua iwapo wana ulemavu wa kutoona. Sori ameitaka serikali kuu na serikali ya kaunti kuingilia kati na kununua mashine na ambayo itarahisisha zoezi hilo.
So anasema venye alikuja kufanya registration, aliambiwa wale wengine ndo wanafanya registration kwanza na watu wa hospitali, kwa sababu hawana hiyo mashine ya kusaidia hawa kuangalia hiyo hearing aid. So kwa sababu ameambiwa aende Moyale kwa sababu hospitali ya Marsabit hawana hiyo mashine. Alikuwa anaomba serikali wanunue hiyo mashine ikuwe kwa hospitali kubwa ya Marsabit, at least watu wote wakikuja sub county wote wakuwe hapa wakiwa wanapata usaidizi, sababu wakienda Moyale wanaenda hospitali ya private. Hiyo hospitali wanaambiwa walipe 3000 kwa sababu hawaongei, hawasikii, sasa hawana uwezo wa kutoa hiyo pesa. Sometimes wazazi pia hawana kitu, wameachwa nyuma kama walemavu, watu wa deaf.
Aidha, Sori amesema kuwa watu wanaoishi na ulemavu wa kutoona na kusikia huwa wanakosa huduma kutoka kwa ofisi za serikali kwa sababu ya kukosekana kwa mkalimani na ambaye atawasaidia katika kutafsiri.
Anasema wasiachwe nyuma pia, at least hawa pia wajulikane, wafanyiwe hiyo registration, at least wakuwe the same na wale wengine. Anasema daktari pia ni mmoja peke yake, na huyu mmoja pia anakaa Moyale, hawezi kuja hapa kutusaidia. Tunaenda kutafuta usaidizi Moyale wakati hospitali kubwa iko Marsabit saa kuta. Tena anasema hakuna sign language interpreter kwa hospitali. Anaomba serikali waandike sign language interpreter wengi kwa ofisi, at least wakikuja kutafuta usaidizi wapate usaidizi. Mara mingi watoto wakiletwa kutoka mbali hawapati mahali mzuri ya kukaa, especially wasichana, hakuna boarding yenye watakaa. Alikuwa anaomba pia boarding pia ijengwe, kwa sababu shule pia ni kidogo, ni integrated unit tu ndio wako nayo hapa. Wakifika class 4 5 hivi wanapelekwa Isiolo, so hawaelewi mahali wanaenda unless wapate mwenye anamtafsiria lugha, kwa sababu hawaelewi.
Kwa upande wake, Steven Dokle na ambaye pia ni mmoja wa watu wanaoishi na ulemavu amepongeza swala la kuwapa msaada wa kupata elimu, akisema kuwa hilo limesaidia pakubwa kuhakikisha kwamba watoto wanaoishi na ulemavu wanapata elimu. Aidha, amesifia kile amekitaja kwamba ni misaada ya vifaa kutoka kwa baraza la watu wanaoishi na ulemavu, huku akitaka baraza hilo kuzidisha misaada hiyo.
Jambo la pili, kuna kitu inaitwa assisting device katika National Office ya Social Services na ofisi ya National Council for Persons with Disability. Tungependa kushukuru national government na county government, of which ukiangalia katika ofisi yetu ya social services wana provide assisting devices. Hizi assisting devices ni kama wheelchair, crutches, walking sticks na hearing devices. Jambo lingine ni kuwa wiki 2 ama wiki 3 zilizopita kulikuwa na mass registration of person with disability katika kaunti yetu. Wale wote ambao walipata hiyo ujumbe wa kupata hiyo habari through media ama kupata habari kutoka kwa majirani yako walienda wakahudhuria registration ambayo ilikuwa inafanyika hapo karibu na Catholic. The only requirement ambayo ilikuwa inahitajika pale ni either your national ID na medical assessment report. From there hakuna kitu kingine ambayo unahitajika na National Council upeleke pale. Hao wenyewe wanakufanyia registration na baada ya kukufanyia registration wanakuadvise, wanakudirect na kwamba unaenda huduma, unawekwa kwa hiyo system ya huduma so that your details baada ya kutuma Nairobi after 2 to 3 weeks, a period of one month, you go again to Huduma Center na unapata your certificate ya National Council for Disability.
Wakati huo huo, afisa wa idara ya huduma za jamii jimboni Marsabit Habiba Ailo amewarai watu wanaoishi na ulemavu jimboni Marsabit kujitokeza ili waweze kuhusishwa katika masuala mbalimbali ya jamii.
Walemavu kawaida wengi wao hawajitokezi, na hata kwa wale wanajitokeza wako na uwezo wa kutembea, hawakuji kutafuta habari, kwa sababu ninajua leo wengi wao hawajui kama tunasherekea 20th anniversary, na langu ni kusema leo ni siku yao, na katika hicho theme enyewe ni kusema inclusivity, wawe wanajaliwa, wawe wanaangaliwa, wawe wanahusishwa mahali popote wako katika hali ya maisha, vile wengine wanawajibika. Na sheria ya Kenya pia inaongelelea na inajali maslahi ya walemavu, kama ni mambo ya biashara ama mambo ya kuhusishwa katika maongeo ama mjadala ya jamii, lazima wakuwe ndani, lazima wahusishwe na wajue ya kwamba wako na hiyo haki ya kusikizwa, ya kuhusishwa kwa mjadala na pia maslahi yao.
Baraza la watu wanaoishi na ulemavu hii leo limeadhimisha miaka 20 tangu kuadhimishwa kwake, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni watu wanaoishi na ulemavu kuhusishwa katika miradi ya maendeleo, masomo, afya na mipangilio mbalimbali katika jamii. Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.